Na nimeona sasa hivi umekuwa sana shabiki wa Diamond Platnumz.
Mm.
What happened?
Diamond nampenda kama zamani. Kama nilivyokuwa nampost Kiba, Diamond simpendi, I mean simposti ndo kama hivi.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa na nini?
Mm.
Yaani kama mshabiki wa Kiba, lakini Diamond alikuwa yuko kwenye moyo wangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaja kujikuta kumbe timu hizi zina matatizo.
Mm.
Ukishaingia kwa mtu fulani, mtu mwingine huwezi kumposti.
Mm. Kwa Tanzania lakini.
Ukimposti inakuwa ugomvi.
Mm.
Basi kwa hiyo nilifanya hivyo kwa Kiba, sasa hivi zamu ya Diamond hivyo.
Kwa timu Kiba watulie kama wananyolewa.
Yeah. Yaani hivyo. Yaani kiukweli kabisa. Zamu yake imeisha kwangu, lakini sio kwamba namchukia.
Mm. Mm.
Yeah.
Na ulisha kumwambia zamu yako kwangu imeisha.
No.
Mm.
Sijawahi kumwambia hicho kitu.
Mm.
Nakumbuka juzi juzi hapa alikuja mtangazaji mmoja akanilazimisha mpigie Kiba.
Mm.
Nilipiga simu ikapokelewa, lakini kulikuwa kuna makelele sana. Kwa hiyo hatukuweza kusikilizana, lakini alipokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi binafsi na Kiba sina matatizo yoyote.
Mm.
Walionikera ni timu yake tu.
Mm. Timu yake wana maneno sana, very bad.
Machafu. Yaani mpaka unachukia, mtu anatamani akuue.
I wish wangekuwa wanatumia hiyo nguvu kumsupport msanii wao kufanya vitu vizuri.
Vitu vizuri. Yeah, hiyo kweli unachokisema.
Yaani wanasubiri ugomvi tu. Utaona hata hapa baada ya interview. Tulieni, tulieni.
Yeah, of course atatukana sana, lakini mwanzo nilikuwa naumia sana na matusi, lakini kile siku zinavyozidi kwenda, nachukulia kawaida tu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nakutana na vitu vingi kwenye mitandao, kuna mataira, kuna watu hawana kazi, kuna wenda wazimu humo, kuna watu wanapenda ugomvi tu, kuna mtu hawezi kusikia raha siku ikipita bila kutukana.
Mm. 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 Kwa kweli. Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo majitu yote yapo kwenye Instagram.
Mm.
Kwa sasa ukisema uanze kuumia na matusi wakati unajua tu kabisa kuna mataira wametuma, utakuwa unajiumiza mwenyewe bila sababu.
Mm. Niliona Juma Lokole ameposti ukisema unataka kuolewa, yani uko tayari kuolewa na Diamond Platnumz. Ni kweli?
Hapana.
Ile ilitengenezwa.
Of course ilitengenezwa na sijui nani aliyefanya hivyo, lakini
Kwa kuna mtu ana account fake ndo aliposti.
kwangu
No, aliposti, yani ile post ilikuwa inaonyesha kama wewe uko tayari kuolewa na Diamond.
no, sijawahi kusema hivyo kiukweli.
Kwa ndo maana nasema inawezekana, unajua Instagram watu wanatengeneza.
Yeah, of course hiyo inakuwa mtu katengeneza ili kwa sababu ile inavyomuongelea kwenye vyombo vya habari, mtu naye akaamua apitie hapo hapo kuandika hilo cha, kwa sababu sijaona hata hiyo interview ambayo inasema hivyo.
Mm. Kweli? Mm.
Yeah.
Yani mimi I wish mambo ya utimu yapungue. Yani kwa Tanzania ni very boring.
Hey. Kweli.
Imekuwa boring right now. Mtu anaweza tu akakuingiza kwenye mambo yao huko.
Yeah. Yeah.
Kwani mnamuongelea fulani? Kwani huyo msanii lazima aongelewe?
Yeah, lazima.
Na sio lazima kwa sababu mtu alikuwa shabiki yake zamani, sasa hivi shabiki yake, mambo yanabadilika.
Inabadilika kweli.
Ni msanii mzuri ndio tunakubali.
Yeah.
Umeona beef lake na Shilole kidogo jamani.
Nimesikia.
Tusipitwe. Umesikia eh?
Nimesikia, yeah.
Mm.
Nimesikia tu, sijafungua nikaona.
Mm.
Sijui hata ni mlaumu nani kwa kweli, lakini
We na Esha Buheti mnapatana?
yeah.
Esha, maana wanasema story ilianza kwa Esha.
Yeah.
And then Shilole alifanyiwa interview.
Ndio.
Akasema ni huyo Esha anayemuongelea Shilole. Shilole kampita followers na kampita followers huyu anayemuongelea ambaye ndo Alikiba.
Alikiba,
So Alikiba sijui ameongea sehemu gani, I don't know, akasema kwenye kama tatizo ni invitation, hajamuinvite Shilole for that party yake.
Oh.
Wakati alimpost sasa kila mtu kaona.
Kaona.
Ehe, kwamba my sister sijui nini hizo vitu. Sasa Shishi anasema she just went there. Unajua Shishi yuko very supportive. Kwa hiyo alienda kutoa support kama alivyokuwa invited, hakwenda tu pale out of nowhere.
Yeah, kweli. Yeah.
Na isitoshe Shilole ni msanii mkubwa, brand kubwa.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hicho kitu naona kilimkwaza. So Shilole kwenye akaunti yake akaona akayamwaga.
Sio shida.
Kesho atakuwa kwenye mashamsham. Lakini pia ameyatoa ya moyoni ya kwa mashabiki wake, kama unavyojua mashabiki wale kwa hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi na mimi Shilole alivyopost na mimi nikaenda nikaandika, ongeza sauti Shishi wangu nyuma wasikie.
Jamani nimetagiwa leo, eh?
Umetukanwa sasa
Hasa mimi sijali, unajua mimi naweza tu nika comment kitu labda kwa utani nacheka.
Yeah.
Like yani, sidhani kama kuna mtu maarufu anachukulia Instagram serious.
Yeah, kweli.
Unaweza tu uka comment kwa sababu mimi nimeandika ongeza sauti, yani kila mtu alio comment pale nakwambia wanaenda wanamtukana, haisaidii kitu.
Mama
I think watumie hiyo energy kumsupport mtu wao afike mbali zaidi.
kumsapoti. Yeah.
Isitoshe ni msanii mzuri, tunataka tumuone international nini, lakini hizi kila siku
Hizo post. Yeah. Wanachojua wao ni kutukana tu.
that one.
Waposti makava yake, albamu zake alizotoa, yani wasikae wanaangalia kasemwa nini, kwa sababu mwisho wa siku hii yeye anakuwa anashuka kwa sababu yenu, sababu unamshabikia nini, unamsapoti nini?
Yani Kwa kweli supportini kazi zake, muziki wake mzuri.
Msapoti kazi zake, so kusapoti kutukana watu. Sasa asilimia 80 wanatukana watu.
Na kwenye suala la beef sio kama mtu unafurahia. Yani upo, yani mtu unaangalia tu unaona ah okay.
Yeah.
Yani unajua sisi tunaangalia ndugu watazamaji.
Yeah. Yeah.
Na sio kama kila mtu anapo comment ana comment labda kwa chuki. Saa nyingine mtu ka comment kiutani tu.
Yeah, kweli.
Yeah, kwa hiyo watulie jamani, tulieni Team Kiba, tulieni doze doze.
Yani wabadilishe tu style, tokeni kwenye kutukana, msapotini Kiba, mshaurini, hivyo ndo vitu ambavyo nafikiri nyinyi bora mfanye. Lakini mkitukana haina faida yoyote kwa sababu
Kila siku miaka nenda rudi hawabadiliki.
hata mkitukana hamna anayejali, mnapoteza nguvu yenu huku baada ya kupoteza nguvu yenu kumsapoti.
Wimbo
Hamuonekani kama mashabiki wa kweli. Wewe shabiki ya kweli kila siku una kazi ya kutukana watu.
kwa kweli. Kwa kweli. Wimbo gani?
Huna albamu yake ulioposti wala nyimbo. So mshabiki gani wewe?
Kwa kweli sio mshabiki. Nyimbo gani ya Alikiba unaipenda sana?
Kuna nyimbo yake ilikuwa inaitwa Hela.
Hela. Okay.
Nilikuwa naipenda sana yani.
Wimbo gani unataka Nina akuchezee kabla tujamaliza na dakika 5 nitaziongeza kidogo kutoka kwa Alikiba?
Kama nayo hela sijui.
Hela. Nina, hela. Turudi kwa Diamond Platnumz, ni bosi wangu, yuko Marekani ana tour ya muziki.
Yeah. Yeah.
Kwa Tanzania hakuna msanii wa kumfananisha na Diamond.
Ni kweli, sio uongo.
Sio level hizo tena, huku ametoka kabisa.
Sio uongo. Yeah.
He is so international. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kupitia kwake?
Kwanza huyu jamaa sijui kama analala usingizi.
Sidhani.
Umeelewa? Yaani ni mtu ambaye kitu unachokipenda anajituma, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi wanamvuta chini kiasi gani. Lakini toka ameanza kufanya mziki mpaka leo hajasimama kufanya kitu kizuri. Kila siku zinavyokwenda mbele anazidi kufanya vitu vizuri, ya.
Wonders.
Bila kujali, yani yeye anazidi kwenda mbele japo kuna watu wengi wanamvuta arudi chini.
Anatufanya tuwe proud. Kweli.
Lakini yeye anatumia nguvu yake yote kufika malengo yake. Kwa hiyo zile staili zake, kubadilisha staili za kuimba, matamasha, wachezaji wake. Of course mimi napenda kudansi kiukweli sana. Kwa hiyo nikimwangalia mwanamuziki akiwa na wale ma stage show, mimi nachanganyikiwa akili.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anafanya, anajituma. Hicho ndio cha kwanza ambacho nampendea Diamond.
Umekiona.
Anajituma na wala hakati tamaa. Hakuna mtu anayemkatisha tamaa. Kwa hiyo yeah, hicho nacho pia, yani hapuuzii mtu yeyote ambaye anamsapoti.
Na anajali, anapenda watu wake pia, very lovely. Lovey dovey.